Smirna anaua mtu. Mtu aliyeumbwa na Mungu anaua. Kwani nani asikii yanayoendelea leo? Habari za watu kupotea, habari za watu kupotea, watu wanapotea, watu wanapotea. Wanaofanya mambo hayo mimi sijui ni kina nani. Damu za hao watu zitawalilia na watoto wao na wajukuu zao, zitawalilia, zitawalilia. Ninaiombea Tanzania, ninaiombea Tanzania kwa dhati. Naiombea Tanzania. Tunapenda tusikie habari za amani. Ninaiombea Tanzania. Na hivi inakuweje wewe unakwenda kumuondoa mtu uhai wake? Unampoteza mtu, watoto wake wanalia, mke wake analia, mama yake analia, bibi yake analia. Hayo machozi yatakufuata. Kataa, kataa. Siku moja nilikutana na askari mstaafu, analia, pastor niombee, anatetemeka hivi. Anasema akienda chooni anaona picha zote za watu waliowahi kuwaua. Akiwa anajisaidia anaoga, anaona zinamfuata. Nikaomba lakini zinamfuata damu ya mtu. Unaweza ukajiona mshindi kwa muda mfupi. Smirna wakapanga kuua Wakristo. Sinagogi la Shetani walikuwa ni nani? Ni Wayahudi waliokuwa wakiwashtaki Wakristo kwa serikali ya Rumi kwamba matatizo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii yaliyokuwa yakiendelea katika dola ya Kirumi ilikuwa ni hasira ya Mungu, kwa sababu Wakristo walikuwa wanakataa kuabudu watawala kama miungu. Ni watu waliodai kumtumikia Mungu huku wakitumikia Shetani. Shida ya Smirna ni washauri. Shida ya Smirna ni washauri kwa kiongozi wa Rumi. Walitengeneza mgogoro. Mgogoro kwamba mheshimiwa, hawa Wakristo wanakubagaza, hawa Wakristo wanaabudu Mungu wao ambao ni Yesu, wanakudharau, hivyo utaenda kuanguka kisiasa, kiutawala na kiuchumi. Kiongozi yoyote wa ngazi yoyote anapokuwa na washauri wabovu, na kazi ya washauri wengi ni opportunist, kwamba mimi nikimshauri Rumbe hiki atanichagua kwenye uzee wa kanisa, anajifanya yupo karibu sana na wewe, atanichagua kwenye mwenyekiti wa kwaya, atanichagua kwenye hiki na hiki. In fact kweli baraza linachagua, lakini mchungaji kama hakutaki ni hakutaki. Kwa kuna watu washauri feki wanaweza wakaja kwako wewe kiongozi. Nimejitolea mimi mfano. Hii iende kwa viongozi, kiongozi yote wa taasisi, wa kampuni, wa serikali, uwe waziri, uwe mkuu wa jeshi la wananchi, uwe waziri mkuu, kuwa makini na washauri wabovu. Wanakuchonganisha na hawa wa chini huku, na unadhani wanaenda kupindua utawala wako wa kisiasa, unawashukia, kumbe ni opportunist. Opportunist yeye aangalii mbali, aangalii madhara, aangalii taifa letu zuri, aangalii rasilimali tulizonazo, yeye anaangalia apate kwa wakati huu. Na ndio maana kama makanisa lazima tuombee sana viongozi. Nazungumzia viongozi wa vijiji, wilaya, mkoa, wa taasisi, wa kidini, wowote wale. Hawa watu walikwenda kwa Kaisaria kwamba utawala wako wa kisiasa unakwenda kuangushwa na Wakristo wanaomwamini Yesu. Wakimwamini Yesu utawala wako utaanguka. Na hawa washauri wabovu wanaoangalia matumbo yao tu, opportunist, wapo kila sehemu. Wakamshauri Kaisari awashukie Wakristo wa Smirna. Kikao kikakaa kushughulikia Wakristo wa Smirna. Nikiwa kama mchungaji nitoe wito, Kiongozi wa kanisa, wa taasisi binafsi, wa serikali, be careful na watu waliokuzunguka. Wengi ni opportunist. Hata katika familia yako ukiona kuna mtoto anakuja, baba, baba fulani alikuwa anatazama TV, baba baba, maana yake alinyimwa remote huyo. Kwa anataka umshukie yule ili remote awe na miliki yeye. Kwa baba lazima uwe na hekima, ita wote wasikilize. Wewe si ndio baba umetuzaa sisi sote? Kwa nini unakuwa na double standard? Wewe si baba yetu, umetuzaa sisi sote. Sote ni damu yako, sote tu watoto wako. Mbona unaniumiza? Kwa sababu ya mtoto mmoja opportunist. Yeye anapenda kuangalia mechi ya Manchester, mimi napenda kuangalia Taifa Habari. Alafu analeta taarifa ya kwamba mimi nilikuwa nina koroma huku naangalia, alafu naangalia muziki, wakati siangalii muziki. Shida ya Smirna ni washauri wabovu. Kwa sababu hiyo Smirna akatangaza mateso kwa kanisa. Akatangaza watakaokataa kuabudu watawala kama Mungu. Smirna akasema sisi watawala ni Mungu, atakayegoma kutufanyia ibada sisi watawala kama Mungu tutamweka gerezani, tutamfunga, tutamfanya awe maskini, tutamuingiza kwenye dhiki na umaskini. Nirudi tena kwa viongozi. Uko hapo, mimi Lumbe niko hapa, sitaki kuwa kama Mungu kwa Kinyerezi. Sitakiwi kuabudiwa kabisa. Na kama niko hivyo, Mungu anishushe kabisa, niwe mnyenyekevu. Ukiwa kiongozi, ninaongea na viongozi hapa Kinyerezi, kila mtu ni kiongozi. Ukiwa kiongozi kwenye idara yako, taasisi yote, hata kama unashona cherehani, yupo fundi mkuu. Nazungumzia viongozi wote, usitake kuabudiwa kama Mungu. Mungu apewe sifa zake na wewe tukuheshimu kama kiongozi. Unapochukua mamlaka ya kimungu katika nafasi uliopewa, utaenda kula majani kwa miaka 7 kama Nebukadneza. Mungu afananishwi na mwanadamu. Kwa Smirna akatangaza yeye aabudiwe kama Mungu. Matokeo yake akamkashifu Mungu wa mbinguni. Akawapa slogani wanapokwenda kwenye majumba yote ya ibada waseme Kaisari ni Mungu. Kwa kweli Wakristo walikataa hilo. Wakristo walikataa hilo, wakasema Yesu ni Mungu. Hatuwezi kuja kwenye mahekalu tukasema Kaisari ni Mungu, Kaisari ni Mungu. Wakakataa. Ukiona kuna mambo katika nchi hayaendi sawa, kataa. Ukiona kuna mambo hayaendi sawa kwenye familia, kataa. Ukiona kuna mambo kwenye kampuni yako yanaenda kinyume na Mungu, yanachukua utukufu wa Mungu, kataa. Uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata wakati wa taabu, kataa. Kuna siku moja mtu mmoja akasema, bwana, unajua kiongozi fulani ni Mungu. Nikashika mkono. Tanzania hapa kiongozi ni Mungu? Kiongozi anayesikia anasifiwa Mungu, akatae anatafutiwa laana. Akatae. Wakasema bwana, anzeni kusema Kaisari ni Bwana. Wakristo wakakataa. Maana Wakristo waliona wanamheshimu Yesu kama Bwana badala ya Kaisari. Ndipo mateso yakaanza. Kwa nini hamjaniita Mungu? Kwa nini hamjaniita Mungu? Na mateso yakaanza, sinagogi la shetani likaanza kazi yake. Nini maana ya sinagogi la shetani? Ni yoyote anayedai kutenda mema na hatendi mema ni sinagogi la shetani. Ni yoyote anayejua dhambi ni mbaya ya zinaa na unaendelea, wewe ni sinagogi la shetani. Yoyote anayedhani ya kwamba anapaswa kutoa zaka hatoi, ni sinagogi la shetani.
Yote anayedhani ya kwamba kupiga mke ni dhambi, lakini anapiga, amekuwa sinagogi la shetani. Yoyote ambaye anatetea, anajua ushoga ni dhambi, anatetea ushoga tena kwa nguvu, huyo mtu ni sinagogi la shetani. Yoyote anayejua ulawiti ni dhambi na anaendelea kusimamia ulawiti, kutetea, hilo ni sinagogi la shetani. Yoyote ambaye anadhani ya kwamba kutoa rushwa haifai na anatoa, ni sinagogi la shetani. Yoyote ambaye anadhani ya kwamba kutembea uchi haifai lakini anatembea uchi, huyo ni sinagogi la shetani. Yoyote anayejua kwamba kuua ni dhambi na akaua akachukua roho ya mtu, amegeuka kuwa sinagogi la shetani. Yoyote anayedhani ya kwamba kufunga mtu bila kosa ni dhambi lakini anafanya kwa faida zake, amegeuka kuwa sinagogi la shetani. Epuka kuwa sinagogi la shetani. Sasa mimi naogopa nini? Mungu anajua kabisa yule anamchukia Lumbe, yule atampa sumu Lumbe, yule atamloga Lumbe, Lumbe atategeshewa hiki. Anajua kabisa huyu jamaa atachelewesha kusaini cheki ya huyu. Anajua kabisa huyu jamaa ataangushwa kibiashara. Anajua kabisa huyu jamaa anajua mipango, atakachofanya ni kuitegua kirahisi. Wewe dunda kwa uaminifu. Yesu anajua mipango yote ya Smirna dhidi ya watakatifu wa Mungu. Anasema ninajua dhiki. Dhiki ya Smirna ilikuwa ni ipi? Wakristo wa Smirna walinyimwa ajira, walitiwa magerezani, walizuiwa kuuza na kununua, na waliuawa, waliteswa kwa ajili ya imani. Je, leo kuna watu wanaoweka wenzao magerezani bila sababu? Mimi nimeenda magerezani, nimekutana na wafungwa wengi. Mwingine amehukumiwa kunyongwa, anasema sikufanya kosa, sikuwahi kuua pastor. Sema Bwana ili nikuombee, sikufanya kosa, sikuua. Rumi, Kaisari aliona kuwaziba midomo hawa wanaompigania Yesu ni waweke magerezani, akawatengenezea kesi za mauaji, kesi za uongo. Hizi kesi za uhaini hazijaanza sasa, za kumpindua kisiasa, ikatengenezwa, akawaweka magerezani. Hapa nataka niongee, unapomweka mtu magerezani, ana mke, ana watoto, na wewe dhamiri yako inaonyesha kabisa hajafanya kosa, ila ameacha kukuambia wewe ni Bwana, akamtaja Mungu wa mbinguni. Unajua kabisa unamuonea. Mungu hawezi kunyamaza. Mungu hawezi kunyamaza. Mungu hawezi kunyamaza. Kama kuna watu wanaonisikia waliosingizia watu kesi mahakamani, wanatoa ushahidi wa uongo kwa mamlaka yao, wameweka watu mahakamani, kawatoeni. Mungu hawezi kunyamaza. Watu wote ambao wanadhani kwa sababu tu ya sababu binafsi wakajikuta wanasingizia wengine, kuwekwa magerezani, kuwapa kesi za uongo, tumuogope Mungu. Maisha yetu haya yanapita, maisha yetu yanapita, tunaenda mbinguni. Miaka 80 ijayo utakuwa umezeeka au haupo kabisa. Na Mungu anasema anapatiliza wana maovu ya baba zao. Unaweza usione madhara ya mateso unayompa mtu leo, kitaona kizazi chako cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita. Kama wewe unadhani umeshikilia haki ya mtu, iachie, iachie, iachie kanisa lipone, iachie taifa lipone, iachie. Kwa sababu tu hawajakuambia wewe ni Bwana, wamemwita Mungu ni Bwana, unawapa kesi. Wakanyimwa ajira watu wa Smirna kwa sababu walimtangaza Yesu ni Bwana, wakanyimwa ajira, wengine wakauawa. Unaua mtu. Smirna anaua mtu, mtu aliyeumbwa na Mungu anaua.
Kwani nani asikii yanayoendelea leo? Habari za watu kupotea, habari za watu kupotea, watu wanapotea, watu wanapotea. Wanaofanya mambo hayo mimi sijui ni kina nani. Damu za hao watu zitawalilia na watoto wao na wajukuu zao, zitawalilia, zitawalilia. Ninaiombea Tanzania, ninaiombea Tanzania kwa dhati, naiombea Tanzania. Tunapenda tusikie habari za amani, ninaiombea Tanzania. Na hivi inakuweje wewe unakwenda kumuondoa mtu uhai wake, unampoteza mtu, watoto wake wanalia, mke wake analia, mama yake analia, bibi yake analia. Hayo machozi yatakufuata. Kataa, kataa. Siku moja nilikutana na askari mstaafu, analia, pastor niombee, anatetemeka hivi. Anasema akienda chooni anaona picha zote za watu waliowahi kuwaua. Akiwa anajisaidia, anaoga, anaona zinamfuata. Nikaomba lakini zinamfuata. Damu ya mtu. Unaweza ukajiona mshindi kwa muda mfupi. Smirna wakapanga kuua Wakristo wanaokataa kulitaja jina la Yesu. Yaani waseme Kaisari ni mkuu, Kaisari ndio Yesu. Waliosema Yesu ni Yesu na wewe ni mwanadamu, akawaua. Alipowaua, sio kwamba watu wote walisalenda kwake. Waliendelea kujitokeza Wakristo wengi wanaosema Yesu ni Bwana. Anachinja, Yesu ni Bwana. Anachinja, Yesu ni Bwana. Anachinja, Yesu ni Bwana. Mpaka utawala wake ulipoanguka kwa sababu watu hawakunyamaza kimya. Siku moja Ahabu alimuoa Yezebel. Yezebel alisumbua sana taifa la Mungu. Alitumwa nabii wa Mungu Eliya aende ikulu ya Yezebel kumwambia mvua haitanyesha. Wakati wote Mungu amekuwa akifanya kazi pamoja na viongozi wa dini kukemea mambo yanapoenda vibaya, kuwarudisha kwenye haki. Wakauawa. Smirna haikuishia hapo, wakateswa kwa ajili ya imani. Watu wa Smirna wakateswa kwa ajili ya imani. Mateso yao, walichunwa ngozi, waling'olewa kucha, waling'olewa meno, wakakatwa viungo, wakateswa, kisa tu wamekataa kusema Kaisari ni Mungu. Mimi nitoe ushauri wa bure kwenye viongozi mlioko hapa Kinyerezi na mnaonisikiza, wa bure kabisa, wa bure kabisa. Kiongozi yoyote usipopata mawazo kinzani, unaogopwa na ufanyi vizuri. Kiongozi, ruhusu mawazo mbadala yaje. Sasa hapa wale wanaojiita chawa hata kuja kwako, maana unaruhusu discussion wa kuseme vibaya vizuri, kisha yani kiongozi lazima ukubali kukosolewa na uwe na uwezo mkubwa wa kuvumilia, kustahimili, kunyamaza kimya, kuongea kidogo. Sasa tunasema tujenge shule Songwe, mwingine anakuambia kwa nini tusijenge magorofa hapa? Sasa futa ushirika. Tunasema okay, tupake kanisa letu rangi. Hata kwenye rangi ya kanisa letu kulikuwa na mawazo mengi. Kwetu sisi wazee kulikuwa na mawazo mengi. Hii rangi, hata kwa shiki kulikuwa na mawazo mengi. Wengine wanasema unajua hapa hii ni upagani tu. Mawazo mengi, lakini hatukuwafuta ushirika. Kama kiongozi unachukua, unachuja, unachuja, kamati ya ujenzi mnaoneje, tunasonga mbele. Hayo si mawazo kinzani, lazima yaje, kwa sababu sisi nyie hamna kichwa changu. Yani hapa pana vichwa zaidi ya 2000 hapa Kinyerezi. Kwa hiyo yani unataka mimi niwaze kama ninyi, ninyi mwaze kama mimi. Hakuna hiyo popote. Hakuna. Hakuna. Sijui kama kipengele hicho mimi nimefanya vizuri sana, lakini mimi naamini kwenye kukosolewa. Mimi naamini kwenye kusemwa, lakini njoo kwa hoja. Ukinizidi kwa hoja yako nitakuwa upande wako. Njoo kwa hoja. Sio mtu anakuja kwa hoja unapiga rungu, anakuja kwa hoja unapiga rungu, Watu wanakuambia hapana bwana, sisi Yesu ndio Mungu. Wanasema mimi ndio Mungu. Alafu kwa sababu hawasemi Kaisari ni Mungu, unawatesa. Biblia inasema Kaisari akaanza kuwatesa Wakristo wa Smirna, kuwaweka kwenye mashimo yenye wanyama wakali, si waache waabudu. Utalazimisheje wa kuabudu wewe badala ya Mungu wao? Mahakimu mnaonisikiliza, majaji mnaonisikiliza, fata sheria, fata sheria, nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu, fata sheria. Umewekwa kufanya haki, fata sheria. Usiandikie mtu hukumu ya uongo kwa sababu ya interest zako. Fata sheria. Hawa jamaa mahakimu walipewa maagizo, wakawaweka Wakristo wa Smirna magerezani bila hata kuhoji, na mashtaka yalibadilikia mahakamani pale pale. Mimi naamini sijawa mchungaji kwa bahati mbaya. Naamini kabisa. Naamini Mungu alinifanya kuwa mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini kupitia mahubiri, mahubiri yazungumze watu wanaoenda tofauti, waache njia zao mbaya, watende haki. Kati ya kazi ya Mungu na shughuli zako, mpe Mungu kipaumbele. Kati ya michezo ya kuigiza katika TV na ibada, fanya ibada kwanza, mpe Mungu nafasi ya kwanza, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Kama Watanzania wote wangempa Mungu nafasi ya kwanza kuliko vyeo vyao, wangempa Mungu nafasi ya kwanza kuliko madaraka yao, wangempa Mungu nafasi ya kwanza kuliko chochote kibaya wanachokifanya, wangempa Mungu nafasi ya kwanza kuliko utekaji, wangempa Mungu nafasi ya kwanza kuliko kuwaweka watu gerezani, mambo yangebadilika sana, kwa sababu wangejiwekea utajiri mbinguni. Unayefanya kinyume cha hayo, ni kweli utakuwa tajiri sana duniani, lakini Yesu atakapokuja utakuwa maskini na utaenda katika ziwa la moto. Utaangamizwa kwa sababu uliua watu wasio na hatia, ulifunga watu wasio na hatia, ulizuia haki za watu wasio na hatia, ulidhulumu watu wasio na hatia, kwa sababu tu uliaminiwa kupewa mamlaka. Unapopata fursa ya kutumikia watu, fanya kwa uaminifu, kuwa makini na washauri opportunist wanaokuongoza kwenye maangamizo. Mungu abariki kanisa lake, Mungu abariki nchi ya Tanzania, Mungu abariki dunia hii. Kila mwenye mapenzi mema aombee uchaguzi unaokuja, ombea amani, ombea haki, ombea familia yako, na omba mwenyewe uwe mtu mwenye neema tele ya kumcha Mungu na kulitaja jina lake, katika jina la Yesu Kristo. Amina.